Subscribe, share and comment. Usisahau kusubscribe, share and comment. That will be a good support mzuri sana. So guys, today I'm back as usual, vile mimi huwa nafanya kazi na nawashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kutusupport na wale ambao wanatujali, maana if you are supporting us it means unanijali, unanipenda. Nimekuwa na kipindi kigumu kidogo, but I thank God for everything that he has done in my life. Na nimeamua leo in brief term I'm going to discuss about our life kidogo tu, maana nimeona wengine wanaumiza watu wengine kwa jina ya rafiki. Kuna watu saizi wanahangaika katika maisha yao kwa sababu wanakuliwa na watu ambao wanajiita marafiki. But I want to tell you, yule anayekuumiza leo ni wale wanaotuumiza leo ni wale ambao tuliwapa access ya kujua our weakness, tukawapa access wakajua madhaifu yetu na shida zetu, na wakazirecord, wakaenda wakatitangaza. Wengine tukawaruhusu wakakuwa marafiki, na huo jina urafiki tukawaacha wakavuka mipaka, ambao hata Biblia inasema curse the one who remove, who demarcate, yule ambaye anasongesha mipaka na alaaniwe. Lakini wengine tuliwaita marafiki, tukawaruhusu, we gave them access, wakajua our weakness, ndio ikawa ngumu, wakatangaza mpaka kwa maadui, walitangaza mpaka kwa maadui. Sasa ikawa ngumu kwa sisi kusonga mbele. Wengine tukatoa tumaini kwa Mungu tukaweka kwa wanadamu. Mungu naye anasema kwa kusudi tu, na laaniwe yule aekaye matumaini yake kwa mwanadamu. Hii alaaniwe yule anaweka matumaini, anatumainia mwanadamu atamsaidia. Wengine tumejiweka katika mitego ya jumla ya wanadamu, si eti ya kwamba tunawapenda. Na hata wanawake wengine wamejipata kwa wanaume mwingine kwa sababu ya msaada, lakini wakati atakuja kujipata in a normal sense, ataona huyu mtu sikuwahi mpenda, lakini just because of nilitaka msaada kutoka kwake, hiyo ikanisukuma nikajipata kwake. Ndio maana nasema tukue makini sana. Kuna mambo katika Biblia Mwenyezi Mungu anaongea kwa kusudi, anasema be careful on how you live, as wise but not unwise. Ukuwe makini because days are evil. There is season for everything in your life and you must be selective. Lazima uwe katika kuchagua marafiki ambao utatembea na wao. Lazima uchague nani utamwambia siri zako. Lazima uchague nani utakayemuoa. Lazima uchague ni ndugu gani wa kuaminika. Lazima uchague Mwenyezi Mungu umtumainie. You must be selective. Wengine, wewe ni nani msichague kama Yesu mwenyewe amechagua wale atakaofanya kazi na wao? Who are you Usichague marafiki. Na hata wengine you must release them for the sake of your life. Wewe waache tu waende wengine kwa sababu ya maisha yako, for your safetyness. Wengine wanaokusurround hapo ambao wanajiita rafiki wa karibu wako, they are there to access your information. And when they have your information, wana share your information with your enemies. While some of us, we don't know our enemies. Hatujui maadui zetu. Mungu anasema na laana hizi zote nitazichukua, nitazitia kwa maadui zako waliokuchukia na waliokutesa. Kwa maana in many terms we don't know our enemies, lakini tunaweza tambua wale ambao waliotutesa, tunaweza tambua wale ambao wanatuchukia. Kuna wengine hata wanakuchukia bure. It is not just because of anything you have done, but for nothing, yeye anakuchukia. And then you wondering, huyu mtu anakuchukia bure kwa nini? Hujamfanyia kitu. You must be selective. If you are not selective, usikuje kublame mtu. You are going to blame yourself. Chagua marafiki ambao utakaotembea na wao. Chagua watu wa kuambia siri zako. Nimekuambia wengine, even they are the agent of Satan. Wengine ni maagent wa shetani, wametumwa tu wakae karibu na wewe, wa access any information yenye inaingia na yenye inatoka katika maisha yako, and then wanasambaza. And in the process of sambazas na kurecord your weakness, unapata unazuiwa kusonga mbele. Kuna mtu alikuwa anapenda kanisa sana na akachagua marafiki, kanisa akaacha kwenda. Kuna mtu alikuwa tajiri, lakini akawa open kwa watu wengi ambao aliwaita matajiri, aliwaita marafiki, sorry. Hawa hao tu uliwaonyesha kila kitu kukuhusu, ndio wamekumaliza. If you are not selective, don't blame anybody. Chagua ni akina nani utakaotembea na wao. Chagua ni nani utampa siri zako. Chagua nani wakupa siri zako. Usipochagua, Yesu mwenyewe akachagua wale atakaofanya kazi na wao. Alikuwa na uwezo wa kuchagua kila mtu duniani, naseme mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni Mungu, ya kwamba nina asili ya kiungu ndani yangu. Sitachagua, tafanya na kazi watu dunia nzima. Kwa nini Yesu akachagua? Na hata kukiwa hivyo, akiwa amechagua, ndani ya wale waliochagua wengine wakamsaliti. Umechagua watu fulani ama ulichagua watu fulani wakawa rafiki zako, lakini kikulacho kinguoni mwako. Wengine wamekuwa kunguni, wengine wamekuwa kupe, wanakunyonya damu. Marafiki wengine wanakunyonya damu tu when you are there. Others, they pretend to be a good friend to you, but they are good enemies. Hawa wanajifanya marafiki wazuri, ni maadui zako. Wengine wetu hatujielewi. Unaweza kuwa unauliza nitachagua aje? Nitajua aje wa kweli? Yesu anasema yeye ndio rafiki wa kweli, a true friend ni Yesu mwenyewe. Yesu, Jesus will never disappoint you. God will never disappoint you. But the people of this world, watu wa hii dunia, they will disappoint you. Wengine wametengeneza urafiki wa watu wengi wa kuharibiana, si ati hata urafiki wa kusaidiana. Urafiki wa watu wengi wa kuharibiana. And you find that ukiamka tu Na ndoto yako. There are one of your friends mwenye anakufahamu kabisa, how you step, how you walk, vile unakula kila kitu, vile anakuelewa. So because of wivu anahakikisha ndoto zako zinakufa. Sometime I had a friend of mine analalamika, alikuwa amechukua nduthi ya loan. Rafiki yake hakuwa na nduthi, na rafiki yake hakuwa na pesa hata ya kwenda kuchukua nduthi. So rafiki yake akaona ya kwamba huyu rafiki yangu atatajirika mbele yangu, akamchukua akaanza kumbuyia pombe until the guy aka lose focus ya kulipa nduthi, ikachukuliwa. So they were blaming one another. Anasema hao watu hawataki niendelee. Ndio maana nakwambia there are friends who doesn't want to see you ukiendelea. Not even our friends, family members. Kuna wengine kutoka kwa boma hizi tumetoka, wako na wivu. Napata maango wako wako na wivu, hataki uendelee. Kuna maango hawakutaka usome, kuna maauntie hawakutaka usome, but they are still there. Hao wenye hawakutaka usome, there are some, there are others, they are still alive. So ujue they will never give you a chance to success bila shida. They will fight you all days of your life. Watakupigana tu and you'll be one life.